Vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, asante kwako wewe ulichukua muda wako kutazama kila video tunayokusogezea hapa. Lakini kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii kuna maneno mekundu, gusa neno subscribe ili usipitwe na chochote tutakachokuletea. Fahamu ni kwa nini mechi za Simba zinaongezwa dakika 7. Unajua kumekuwa na malalamiko ya mara kwa mara kwenye michezo fulani ya ligi yetu kuhusiana na muda wa nyongeza. Malalamiko hayo husababishwa na kile kinachoonekana mchezo kuendelea zaidi ya muda wa nyongeza ulioonyeshwa na mwamuzi wa akiba. Majibu ni kama ifuatavyo. Sheria namba 7 katika sheria 17 za FIFA inatoa majibu ya hilo. Sheria hii ina vipengele vitano. Kipengele kinachohusiana na muda wa nyongeza ni cha 3. Sasa kwa mujibu wa sheria za FIFA za msimu 2018-2019, kipengele hiki kinasema, na nukuu, fidia itatolewa na mwamuzi katika kila kipindi kwa muda wote uliopotea kwenye kipindi husika kutokana na kwanza, mabadiliko ya wachezaji; pili, kumtibia au kumtoa mchezaji aliyeumia; tatu, kupoteza muda; nne, adhabu za kinidhamu; tano, mapumziko ya kunywa maji ambayo hayapaswi kuzidi dakika 1; sita, muda uliotumika kwa kuangalia VAR; saba, sababu nyingine yoyote ya lazima iliyochelewesha kuanza tena kwa mchezo kama kushangilia bao na kadhalika. Mwamuzi wa akiba ataonyesha muda wa nyongeza uliotolewa na mwamuzi dakika ya mwisho ya kila kipindi. Muda wa nyongeza unaruhusiwa kuongezwa na mwamuzi, lakini sio kupunguza. Ufafanuzi ni kwamba mpira wa miguu huchezwa kwa dakika 90, dakika 45 kwa kipindi cha kwanza. Kwa mujibu wa kipengele cha kwanza, dakika hizi 90 ni za kucheza, yani lazima mpira uwe mchezoni katika dakika hizo 90. Endapo kutakuwa na ucheleweshwaji wa au upotezaji wa muda kutokana na sababu yoyote, kipengele cha tatu kinachohusiana na upoteaji wa muda, hivyo lazima muda huo ufidiwe kwa kuongeza dakika. Ikitokea ndani ya dakika za nyongeza kukawa na upoteaji wa muda, lazima muda uliopotea pia ufidiwe. Hapa ndipo utaona mechi iliyoongezwa dakika 7 inafika hadi dakika 10. Rejea tena kwenye kipengele cha tatu. Wachezaji ni wajanja sana. Akiona kibao cha muda wa nyongeza anaweza jiangusha na kulala hadi ule muda unaisha. Ili kufanya ule muda utumike, mwamuzi kapewa mamlaka ya kuongeza muda wa nyongeza kama uliotolewa kabla au kutumika ipasavyo. Haya, nafikiri utakuwa umepata majibu ya kujitosheleza kwako wewe uliokuwa ukijiuliza kwa nini mechi za Simba ziliongezwa dakika 7, na sio mechi ya Simba tu bali mechi zingine zote. Mwamuzi anaruhusiwa kuongeza dakika kwa kufuata sheria hizo hapo nilizokutajia. Okay, kitu gani hujakielewa tuambie hapo chini kwenye uwanja wa comment. Tuko tayari kurudi tena na kukuelewesha katika video nyingine. Okay, tuambie chochote hapo chini kwenye uwanja wa comments, lakini pia usisahau kushare na kulike. Jina langu naitwa Nizia Morris. Endelea kuwa pamoja nasi.